Kudhibitiwa. Samamani, KTN.
Tuelekee Baringo ambapo wafugaji kutoka kaunti ya Baringo wameripoti mlipuko wa ugonjwa mpya usioeleweka ambao umesababisha maafa ya mamia ya mifugo katika eneo hilo. Ni ugonjwa ambao unasababisha kuoza kwa nyama ikiwa hai baada ya kuambukizwa. Hata hivyo, maafisa wa huduma za mifugo wa kaunti wameeleza kuwa ugonjwa huo unasababishwa na nzi ambao wameongezeka kwa kiasi kikubwa eneo hilo. Ken Geshuhi anaarifu.
Kijiji cha Kinyach Baringo Magharibi tunampata Rispa Kandie nyumbani kwake, mwanakondoo huyu wa mwezi mmoja akimfuata kila endapo, hali inayombidi kuwa na umakinifu uliogawanyika kati ya mwanawe na mwanakondoo huyu. Mamake mwanakondoo huyu aliaga kufuatia mlipuko wa ugonjwa usiofahamika na wakazi.
Na imeanza kushika wanyama wengi sana, kwanza kwa ng'ombe, kondoo, mbuzi, ngamia, mbwa, hata paka. Sasa mwezi moja iliyopita ikashika mama ya huyu. Sasa siku hiyo nikaanza kupatia huyu maziwa.
Ugonjwa huo umeathiri mamia ya mifugo hapa eneo hili la bonde la Kerio, dalili zake zikiwa kuoza sehemu zilizo na kidonda au zilizo na unyevunyevu, mifugo wakifa chini ya siku 5 baada ya kuambukizwa.
Ufungue hiyo kinonda hivi, utaona maggots iko ndani hivi. Ukimwaga dawa kama hiyo tu, hiyo dawa ya kuosha ng'ombe tip, hiyo maggots yote inatoka. Sasa ile yenye haijafikiwa na hiyo dawa inapaki huko ndani. Kama imeingia kwa tumbo inaenda mpaka kwa mara ndani, na hiyo mbuzi inakufa. Ama kama iliingia kwa kichwa inaenda mpaka kwa brain.
Nyumbani mwa Wilberforce Kilimo tunampata akishughulikia mbuzi wake wa maziwa ambaye amevamiwa na viwavi mdomoni na kusababisha kuoza kwake, hali inayosababisha ugumu wakati wa malisho na kunywa maji.
Mdomo imekatika kabisa, hata mpaka ndani kabisa, hakuna hata kukula ni shida, maji yanalamba kama umbwa.
Kila mfugaji ambaye mifugo wake wameathirika akitumia mbinu tofauti na mwingine, kupona kwa mifugo hawa ikiwa bahati nasibu.
Tunatumia hiyo dawa ya kuosha ng'ombe tip, na tunapaka diesel, na saa zingine tunaweka hiyo powder Doom.
Endelea hivi, mbuzi hatutakuwa na mbuzi hata, taenda one by one.
Tegemeo ya hapa ni hao wanyama kama fees, kama kila kitu hospitali nini, ni hao tunategemea sana. Hasara itatokezea kubwa sana.
Wazee hawa ambao umri wao umesonga wanaeleza kuwa hili ni jinamizi geni kwao na kuitaka serikali kuingilia kati kwa haraka. Mifugo wanaoaga kutokana na ugonjwa huu wakiteketezwa kama njia ya kupunguza kuenea kwake.
Sijui ni hii kitu inakuja tu kama ukimwi ya nini ya wanyama, ama kama ile ujuzi hii ya juzi watu wanapunga nini corona hii ya wanyama.
Na ikishashika mbuzi, usitarajie hiyo mbuzi ni yako tena, hiyo imeenda kwenda.
Tunaomba serikali kama ingewezekana, hii ni emergency kusema kweli.
Mkurugenzi wa masuala ya mifugo kaunti ya Baringo Daktari Esmond Kiptum anaeleza kuwa ugonjwa huu unasababishwa na nzi na njia mwafaka ya kupambana nao ni kuhakikisha kuna usafi katika mazingira ya mifugo.
Wanataga mayai yao kwenye vidonda, na katika ile harakati kuna ile changamoto sasa ya wale wanyama kupata ile kitu inaitwa myiasis. Mahali wanaishi, tuhakikishe ya kwamba manyua ama ile mbolea ya wanyama wetu imewekwa ama imehifadhiwa kwa njia inayofaa ili wale nzi wasiweze kuongezeka ama kumultiply.
Ken Gashohe, KTN.
Zaidi ya punda 300 wamepata chanjo eneo la Mairua, Kajiado ya Kati chini ya ufadhili.